Nasema toka chumbani ligoma liko mtaani, na Lingo baada kupigwa kapandisha maluani, kanuna bila kupigwa kuwachome toa mimba kwa sifa kaenda kuiba kidogo anakunja ndita vurugu watakupiga wenzako nataka sifa waite KASHESHE KASHESHE oh KASHESHE KASHESHE oh yani KASHESHE KASHESHE oh.
Najuta bibi, najuta bibi. Wetu natoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba, mali ya baba inatutoa roho, inatutoa roho. Bora nikae pembeni kunusuru roho yangu bibi, roho yangu. TX Moshi baridi ngurumo. Ah, we. Maskini taa yangu eh. Najiuliza yule samaki, samaki gani yule? Ila nyangumi au kibua? Sijaelewa ni samaki wenye. Nyinyi ni samaki na sisi binadamu ni watu. Sisi tunawavua, mwishoni tunawala, na sisi tunawafuga kwenye karamu. We kibua we.
Hii anaema mzima, aende aende.
Mwanangu, mwanangu, umepatwa na nini baba? Atapona kweli huyu jamani? Mwanangu, atapona kweli huyu jamani?
Sikiliza, mimi usimpinge, unajua mimi kila kitu unajua mimi mwenzio naelewa.
Najua.
Sisi kwetu sisi masultani, umeelewa? Wale masultani wote unaona wewe, sisi hapa sisi ndo tumewavaa wale. Yule pale mshikaji wetu, unajua kilichomkuta kimemkuta nini?
Sijui.
Wale pale majini.
Zadala, nyosha huko miguu umkamue maji yanatoka.
Umepatwa na nini baba?
Yanatiririka. Futa machozi yanatiririka.
Mwanangu, umepatwa na nini?
Yanatiririka. Huyo nani wewe?
Mi mama yako.
Ah, nashukuru.
Mi mama yako.
Naona amekuja na shehe.
Mi mama yako mzazi. Kweli mi mama yako.
Acha kugoma.
Kweli. Kweli.
Acha kugoma bana.
Mi mama yako.
Wewe? Fanya kichwa hivi. Ah, ndo mwenyewe mamangu mwenyewe
Mi mama yako.
Mamangu mwenyewe.
Mume wangu, kila siku tunaongea neno moja. Wewe sio mvuvi babangu, kaa nyumbani. Kaa nyumbani mume wangu, unataka uje uniue au? Niue basi urizike.
Na huyo ndo alinikodisha mtumbwi huyo anayeongea huyo. Huyo nani kwani?
Mwanangu.
Unataka uniue?
Huyu mkeo.
Mke wangu huyo?
Eh. Hata sauti hujakalili.
Alhamdulillah. Ah, subhanallah.
Haupo comfortable wewe.
Mama, kilichonikuta huko mimi. Unafahamu?
Oh, pole baba.
Tumbo limejanii.
Pole, pole, pole mwanangu.
Yanatoka. Haya.
Umepatwa na nini mwanangu?
Gorofa unavyolijua lile la kitega uchumi mama, lile kama la posta, kama ukiendaga mjini huko.
Nalijua.
Basi wimbi mama lilianzia hapo wakati nipo kwenye mtumbwi. Mama, mtumbwi ulirushwa ule kama tunda la ubuyu. Mtumbwi mara ya mwisho mimi niko angani naona na mtumbwi unaenda mama, ukaenda kugonga jua. Mama, jua kubwa Arusha nzima ukiunganisha.
Baadhi ya watu wajua, wengine walianguka. Nikasema kwa sababu mimi sina taarifa nao, nitazungumza na mwenyekiti. Umeona bwana, eh? Lakini mtumbwi ukayayushwa na jua. Umeelewa? Kipindi hicho mimi mama nikarushwa nchi kavu. Ardhi ikalia tish. Mama ardhi na mlio kama dagaa kamba. Umeona hiyo?
Ndio.
Basi kama unavyojua
Pole baba, pole mwanangu.
Joint, joint, goti hizo. Umeona mama? Kwa wakati wimbi linarudi sasa, likanirudisha. Nikajikuta moja kwa moja nimeingia kwenye tumbo la nyangumi. Umeona mama, nilivyoingia tumboni mwa nyangumi mama, huwezi kuamini tumboni kwa nyangumi. Kumbe hii misumeno mama unayoiona duniani ndio inapatikana tumboni kwa nyangumi. Misumbari, bati. Basi wale nyangumi wadogo wadogo walikuwa tumboni wanapiga, leteni viungo, leteni viungo tu, leteni jiko juu. Kumbe hadi jiko la gesi wanalo.
Jamani.
Tusameane kwa hili jamani.
Ah, kweli.
Nawaomba.
Nakupa pole. Basi nakupa pole.
Hapo tumboni hapo.
Alafu ninaona jino limebaki la samaki ile.
Lilikuwa linachungulia.
Umeona bwana eh?
Mama, mimi naona huyu mwanaume anataka kuniua.
Usiseme hivyo mwanangu.
Anataka kuniua mama, kama mmenichoka nirudisheni kwetu.
Hujamezwa wewe mke wangu wewe.
Mwanangu usiseme hivyo.
Huyu
anaumwa, ana matatizo huyu.
Hapana, sasa kwenye ukweli tunasema tu ukweli mama.
Jamani, hajamezwa huyu jamani.
Eleza, nyamaza.
Nieleze. Nashukuru jamani kwa msaada wenu. Umeona, baada ya hapo nikaona wanagombana sasa samaki kwa samaki wenyewe, naona ni tasi na kibua. Wakati niko tumboni ndo nawasikia mimi. Sasa nani alikuwa anagombelezea ugomvi, ndo kwa bahati nzuri ile nyangumi na ukubwa wake litandikwa ngumi na tasi. Nikatapikwa mimi mama, nikajikuta niko nchi kavu. Wakati niko nchi kavu pale ndo nasikia sasa lawama zao kule samaki. Oh, kamkalisha kama mandonga, nyangumi kakalishwa kama mandonga. Ndo iko ikaa hivyo.
We unataka kuniambia baharini napo kuna video?
Baharini? Sasa ndo tushauriane na uongozi, serikali, COSOTA,
mwenyekiti,
Hizi ngapi?
Mkono kiganja.
Nikifanya hivi?
Hiyo. Ishara ya mshumaa.
Huyu ana shida. Huyu kachanganyikiwa nimekwambia.
Shemeji njoo.
Unaenda kwa wanawake, alafu unarudi unanitia mimi maisha.
Usiseme hivyo mwanangu.
Hapana mama, huu ni upuuzi
Huyu amepata matatizo, hajaenda kwa wanawake.
Nimegundua kitu, njoo, don't cry.
Kapata matatizo huyu.
Wanasema don't cry, nimegundua kitu. Najua vitu
Jamani.
Mukazungumze ya maana.
Tunaconfirm. Shemeji, sikiliza, acha tu nionekane mbea, lakini nasema ukweli. Unajua yule hajakunywa maji baharini wala hajadumbukia popote, yule pale kapigwa. Umeona, sisi tulienda kuvua, umeona, baada ya kwenda kuvua tulikuwa tumepata samaki. Wale samaki katika kufanya mgao, ikaonekana yule nani yule bosi yule anataka kuzidi samaki, sijui nasema bosi, wale wagambo wanataka wachukue samaki sawa sawa. Umeona? Sasa huyu mumeo akajifanya mbishi, wa kugonga mtama kagonga, wa kukanyaga mgongo kakanyaga, wa kutandika mashavu, ndo mpaka kakua vile.
Kwa shemeji, mmemchangia mme wangu?
Mimi simo, mimi sijamchangia, mimi nilivyoona hivi mimi nika escape from Sobibo. Mnielewa? Kwa hiyo nachokuomba shemeji, fanyeni huduma ya kwanza, mkanda hata maji, tutafute machela tukampeleke hospitali. Huo ndo ukweli kukwambia. Tando hii Mkuranga mkoa wa Pwani.
Kwa shemeji, tunafanyaje sasa? Tumsaidie.
Aandaliwe mazingira yule ya kukandwa, tufate machela tumpeleke hospitali. Vinginevyo anaweza akarest in peace humu ndani.
Basi sawa shemeji, mimi naomba kimbia.
Sawa.
Fanya hivyo na mimi naanza kuchemsha maji hapa. Nifanye hivyo shem, mimi nampenda sana mume wangu. Basi msinifanyie hivyo jamani.
Najua unampenda. Hamna shida, ngoja mimi nifate ubao alafu wewe urekebishe mazingira.
Basi sawa shemeji, mimi naomba ukimbie.
Changamkia tenda. Nipo siku nguse.
Jamani, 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 ndoa yangu mimi.
Wewe Mbaula. Wewe Mbaula.
Hey.
Ah. Njoo.
Jamani.
Hebu toka nje bwana, utatuchelewesha bwana.
Unanifuata na huku.
Hivi wewe kwa nini unaamua kuisumbua serikali? Yaani sisi serikali tusumbuke, tuteseke kwa ajili ya kwako wewe punguani mmoja.
Mimi kosa langu nini?
Yaani wewe kosa lako maana ulijui.
Sijui.
Hey. Hivi wewe unaomuona pungu hapa nani na mwenye matatizo ya akili nani? Yaani sisi tumeamua kutoka tulikotoka. Sisi kilichotuleta hapa pesa. Kwa nini unapita kutuzungusha zungusha kijiji kizima tunakutafuta wewe mtu mmoja wewe? Wewe ni nani kwenye serikali?
Alafu maana kama ni swala la samaki tushamalizana naye, si ndio?
Muda tumekula.
Kimbia mwenyewe bwana. Umetuachia samaki?
Kimbia samaki wenyewe tumewala, sasa hivi tumelizika, tuko burudani. Hatuna neno. Sisi ni furu kujiachia. Kilichomtokea yule mwenzio nani yule? Bwana Mkweche.
Ndio.
Na wewe
Ndio wewe kitakachokutokea.
Msifanye hivyo. Ujue
sasa kama tusifanye hivyo, basi lipa hiyo hela ya serikali.
mimi hela la serikali nitalipa.
Tugela hela ya serikali sisi tukaihifadhi.
Sasa kuhusu swala la hela, saizi bado nipo kwenye siku zangu, mizunguko haiko sawa. Ila nikisha kaa sawa na pay.
Hivi wewe sisi wewe unatuchukuliaje kwanza?
Kawaida wenyewe.
Unatuona sisi ni mpungu mwenzio au unatuona sisi ni macrazy au unatuchukuliaje kwanza? Unatuchukulia poa poa. Yaani ndani ya mwezi nzima serikali ni shilingi 2000 tu imetoa ya ulinzi.
Anataka yaani huyu kama sio mzima.
Unatusumbua.
Sasa tukuulize, wewe unatugia lini hiyo hela?
Hivi wewe
Mimi hapa hela baada ya siku mbili.
Siku mbili.
Nitakuwa nimekamilisha.
Are you promise me?
Yes, I promise you of course.
Mimi ninachotaka ni pesa. Mambo ya kuniuliza tarehe, mimi mwanasayansi, mwanasaikolojia. Yaani wewe unaniulizaje mimi masuala ya tarehe?
Unatafuta lawama tu bado serikali wailaumu.
Hey. Hey.
Alafu siku ukileta mchezo kama huu, mimi nakuchota mitama tu rafiki yangu.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Mimi nakuchota mitama. Sioni sababu kutoka kumchota mitama.
Basi tusameheane.
Yaani si ungemwanza hapo.
Msifanye hivyo, mimi ninaumwa. Ugonjwa wangu mkubwa unaonisumbua ni pepo punda. Kwa unaweza kunipiga mtama nikarest ni peace.
Tukija kinaeleweka.
Hamna shida, mtakuta hela yenu hapo.
Hamna kudunda dunda.
Mtakuta hapo.
Wewe.
Mlangoni.
Wewe. Wewe.
Mlangoni mkifika tu mnabeba.
Wewe.
Siku nyingine tunamchota mitama huyu.
Scorpion, Scorpion.
Mungu akubariki. Are you ready? Naona mmejazia kwa kutupiga hela zetu. Na mwaka huu ngoja akisha apona mtaona mimi ni nani. Mimi hapa ningewapigia mambo yangu nyewe mitama miwili miwili mngeblow. Hamnijui. Wewe mwenyekiti. Wenyewe.
Mbona mmekuja mpigi hodi wala mwiti watu?
Tulihoji tumekuja kutafuta PF3. Umeona huyu mtu anataka kukata moto.
Salama za huko.
Sio PF3. PS3 na sio huyu atoe PS3. PS3 inatolewa huko, hapa kibali.
Tunaomba kibali twende tumpeleke huyu hapo hospitali.
Mimi namshukuru Mungu mzima na huko mnakotoka.
We nasema hivi, tuna mgonjwa tunataka tumpeleke hospitali, atakufa huyo.
Nimeelewa tayari. Huyu amefanyaje tena?
Jamani, nakufa eh. Jamani, nimewaona viziwi kwenye dunia hii, lakini huyu ni kiziwi Pro Max. Ah, mama hajali utu huyu.
Sikiliza nikwambia, amekanyagwa na makalandinga. Makalandinga yale mafuso. Yale mafuso makubwa makubwa yamemkanyaga.
Sasa nyie kapigeni kazi, si mnavua baharini. Nyie pigeni tu kazi, mimi msinipitishie samaki, sipendi rushwa.
Mwenyekiti, huyu anaumwa. Tumekuja kukuomba wewe kibali twende hospitali.
Kapigwa na askari wako wa jiji huko, ndio amemkunguta za meno mpaka amefikia hatua ya kutaka kufa.
Hawa wanachanganya, wanasemaje?
Jamani, na kidole mimi nitakufa mimi jamani.
Na kuna kidole cha mgonjwa labda atusaidishe.
Jamani, ni hivi. Nimeona mnachukua hapo, kuna kazi ngumu kumuelewesha huyo mama, mimi namjua. Jambo la msingi hawezi ukagonga hodi bahari. Nipelekeni tu mimi mwenzenu nimezidiwa. Huyo mama huyo kuzibuliwa masikio, naona siku labda itokee vita Tanzania. Mimi nipelekeni jamani, naumwa mgongo, sielewi yule nimepigwa maeneo gani, nipelekeni tu hospitali, mimi nafwa. Hapo sawa sawa tu kumfundisha Masai kunyonga ugoro wakati mwenyewe anaweza jamani. Rasta afundishwi kunyonga kacha.
Anasemaje?
Anasema wewe usikii vizuri, pisha huko. Unapoteza muda.
Hakuna harusi, tabia mbaya, mjanialika uchoyo.
Kuna harusi ndio. Twende twende.
Uchoyo.
Naenda kufanyikia hospitali.
Je, twali uchoyo, uchoyo sio mzuri. Watu wanajibana ubwabwa wa sherehe jamani, kweli wanapita hapa na baba Bwali, baba Bwali wanapita naye wanadolishia yeye anakuwa ubwabwa.
Sina ugonjwa huo.
Sio kwa mbio zile.
Yaani nasikia hatari.
Kupumka.
Yaani
kumbe tunawakomesha na kuogopa.
Yaani wewe acha tu.
Tunasema kwa tutimbwe
Yaani kwanza yule sio mgonjwa.
Ujue sana tuna mikwala.
Yaani sasa wewe wakiamua wote kutuvamia wale ingekuwaje? Hey.
Hapana.
Tayari.
Sasa yule mgonjwa mmoja amefumuka. Mgonjwa akanichekesha akafumuka mbio.
Ila naamini kwamba atapona kwa kuwa kapelekwa hospitali arudi salama. Ila kwa hali yake inavyoonekana ataenda atarudi salama tu.
Ndo ninachoomba dadangu. Yale maneno ya wazazi wetu yaliokuwa wanatuambia tukue tuyaone, tulikuwa tunafikiri masiara. Sasa ndo haya tunayaona.
Dada we. Tunayaona kweli?
Sijui kama mume wangu alikuwa kweli baharini. Sijui kama kapigwa kweli. Sijui kama alikuwa kwa mwanamke. Sijui kama kafumaniwa.
Inaonekana kwamba ni kweli alikuwepo shoga yangu. Hapo wewe kiufupi kaza moyo tu shoga yangu, akirudi muongee naye vizuri ilikuwaje kuwaje.
Mimi naomba nikuachie hapa.
Haya shoga yangu, ngoja na mimi niende kwa majanga yangu maana mimi nina majanga hatari.
Haya dada, ndo maisha, tutafanya nini na ndo tushachagua. Kesho.
Hii atakuwa amefufuka huyu.
Kwani alikufa?
Asi tulimwacha chini hapa.
Sote ni ndugu, watoto wa baba mmoja. Wengine wanamwita Aile, wengine wanamwita Jehova, lakini wengine hawana undugu ato abadani.
Wewe mwangalie chini hapa.
Tulimwacha hapa lakini huyu Linko bwana mambo yake.
Huko hawezi kukaa bwana. Tulimwacha mtu hapa.
Kamanda wanao
Pole.
Umepata pole? Pole bwana, pole.
baridi
Alipata nguvu.
Una respect.
Pole. Sasa hizo nguvu za kukimbia si bora ungeongoza ukatusaidia na sisi uzito.
Haja kukuta baba.
Kweli umeshuhudia nini?
Vibonge wawili.
Jamani.
Binafsi.
Watakuja. Unajua vibonge watakuja.
Kakamaeni.
Tunaenda.
Shika vizuri, shika vizuri.
We
Wanaume jamani, kakamaeni.
Wewe nao umekula sana.
Basi mdogo wangu, mimi picha linaanza, huwezi kuamini kama shemeji yako anavyosema. Kama unavyojua mke wangu mimi hapendi mambo ya kuingia baharini. Mimi sasa hivi na vijana wangu, kuna yule Mbaula na mwenzake Kitunguu. Sasa vijana washaleta samaki. Ona bwana, jana hali kidogo ya mawimbi ilikuwa sio nzuri, kwa hiyo tukapata samaki kama vibua 30 hivi. Sasa Hamadi wakaja hawa wanaochukua ushuru kwenye kijiji chetu hichi, kama unavyojua, wamekuja pale, oh, tunaomba hela ya ulinzi. Mimi nimewapa hela ya ulinzi, wakataka na hela ya ushuru, nikawapa. Baadaye tena wakataka na mboga, yani samaki wachukue baba yangu, samaki wenye 30. Basi nikasema haya, chukueni basi hata samaki 20. Hawatosheki, wanataka samaki wote.
Oh mama, mkanye mwanao.
Nikatoa tena samaki watano nikawapa, mimi nibaki na samaki watano.
Oh my God.
Nao wanawang'ang'ania. Sasa hapo kimbembe ndipo kilipoanza. Mdogo wangu, nimekula kerubu moja hilo la hapa kwenye utosi. Hapo hapo macho yakavilia damu kabisa hivi. Nageuka nyuma nipate msaada niwaangalie Mbaula na Kitunguu, wameniacha bosi wao, wamekimbia, hawajajali hata kama bosi.
Yaani mi niseme wewe kwanza, hao watu waliokupiga wewe ni kibayana. Wanaonekana hawajasomea kwenye kijiji hiki. Huenda serikali waliwasomesha hata nchi za kimataifa, mfano umenyeliwa kama nyanda za juu za kusini mwa Tanzania, umenyeliwa na nchi mfano kama Mahakama Kuu Dodoma. Umeelewa? Yaani kwa hilo mbata kupiga mpaka bahari imekauka. Wi, usifanye jambo yapo la masiara sana.
Nikashushwa mtama mmoja huo, huwezi kuamini, bonge la mtama. Maji yamekauka ya bahari taimu ile ile. Macho taimu hiyo hiyo yamevilia damu. Yaani pale tayari wakawa wamenishanipoteza network za ubongo.
Mama,
sijaangalia vizuri mdogo wangu, hivi nimekaa na waangalia wenzangu wako wapi hawa kina Mbaula na Kitunguu, wamenikimbia bosi wao. Nikawa nachapika mimi mwenyewe.
Mimi naenda nyumbani, kesho panapo majaliwa nitarudi angalau kukuona sana. Ila kaka umepigika, uongo zambi. Umenielewa? Umepigika sana, sio weusi wako unaojua mimi. Sasa hivi umekuwa mweusi kama unaumwa ugonjwa wa moyo.
Mimi bwana nashukuru sana wewe mimi umeniona mdogo wangu, ndo jambo la heri. Maana ningekuwa sasa hivi nishakufa kutokana na kile kichapo. Kwa hiyo wasalimie wote huko, sio mbaya. Mimi nipo na mpaka sasa hivi madokta wamepima hawajaona ugonjwa, wanasema viungo vyote vimetekenywa.
Mimi nikuage basi, ila nikwambie kitu kingine. Si unajuaga mimi na utaalamu mwenzio yapo kwa dokta, nikushone nini?
Ah, wewe unichane wewe, una udaktari gani wewe?
Unaogopa sana. Ila Bi Nyamkumba wewe anakusalimia sana.
Anasalimia mimi?
Kuna kipindi walimfanyia upasuaji wa kidevu. Sasa sehemu hii ilikuwa ngumu, umenielewa? Ndio amemweka Plitoni.
Pa sehemu hii ndio dokta akasema kabisa mpaka x-ray, kwa sababu amecheki na nani na kompyuta wameangalia wakasema hawaoni utumbo hata mmoja.
Ndio hii hapa.
Hela yenyewe hiyo ndio hiyo hapo iliyopatikana. Tukasemaje? Yaani sisi wenyewe tusichukue hata shilingi tulivyokuwa jinsi gani.
Amna bwana, wanakijiji hawalalamiki. Huyu anasema eti wanakijiji wanashtaki. Wanawapenda.
Sasa hii hapa hii ndio yani uchukue wewe hii.
Sijamuelewa vizuri.
Hujamuelewa?
Anasemaje?
Yaani huyu anasemaje? Kwamba yani wewe ni mpumbavu kwa sababu sisi tunahangaika huko sisi kutafuta riziki, alafu wewe umekaa tu nyumbani tu ufanye chochote.
Ndio, huyu hajakosea. Ana busara sana. Ndio batizo.
Kumbe wewe mjinga, kumbe wewe.
Safi sana. Ndio maana mimi nilimchagua. Nikamwambia tafuta mtu mwingine mwaminifu, akamchagua
Mimi ndio mwaminifu zaidi.
Yaani sisi tunahangaika na kati. Anasema hivi. Yaani nini mume wako Kama ikiwezekana aishi naye.
Anasemaje?
Mimi yani Mimi unani bebi wako.
msikilize mwenyewe.
Sio kunisikiliza afa niangalie mdomo. Yaani mimi nilikuwa naongelea Yaani bebi wako, yaani mumeo mimi nataka awe pambe yangu hapa kijijini.
naye.
Hilo limeisha. Watashangilia Hawatuamini.
sana. Sawa, sema siku nitakapochimbua chimbua mitama ndio utakapojua kama mimi na hekima kwako au sina hekima.
Hilo
nishachoka, tunahangaika najua wewe umekaa tu nyumbani.
Yaani tatizo lako wewe unajiendekeza sana. Yaani umekaa tu hapa kama jeta.
Sisi angalia mwana unavyoongea basi kuna hasa mdomo huyo.
Mbona mimi nageukia huko pembeni ili asinielewe.
Wewe unajua kipanga mdomoni unajua anaelewa kila unachokiongea.
Wewe jitahidi sana kujifanya jeta wewe. Ukae sisi tutaabike mtaani, tugombane na raia wako. Wewe umekaa tu anasemaje huyu? Kaaga hivyo hivyo.
Ndio. Ndio, mimi nimekuelewa, hamna tatizo.
Ndio.
Kwanza hakuna lawama za wananchi wanawasikia.
Sasa usikia? Hiyo hela basi na wewe kidogo upate
unakula.
Napeleka kata.
Unapeleka kata eh? Sasa ukipeleka kata usisahau kununua kikombe, sahani na bakuli.
Ndio, ibia wanawapenda wana busara.
Jamani, maisha raha sana. Walimbo, my African queen. Walimbo mmetokelezea sana. Yaani kusema za kweli, mimi niwaambie jambo, mmeolewa nyie? Naweka bayana, maana mwanaume ameumbwa na kaba.
Swali gani leo la kutuuliza sisi? Yaani si mmeolewa, si mmefanyaje? Wewe ndio shehe hapa mtaani, wewe ndio nani mpaka kutuuliza sisi mmeolewa?
Jambo la
au wewe umeshasahau sisi kazi zetu umesahau?
Wewe usibabaike, umekutana na
hii. Umeona?
Mimi nataka niwaoe. Kwa nini hamtaki jambo la Allah?
Kwa tuoa wote hapa.
Huyu punguani wa akili hatujui au nani kipigo kile kimefanya kidogo au fyatu.
Inawezekana labda kashatusahau.
Aya, pungu tena.
We, hii familia ya vitasa wewe. Yaani tuone sisi ni familia ya vitasa.
Yaani nyie mnipige kipigo mi. Ngojeni mi niwaambieni kitu kimoja, umeelewa? Kusema za ukweli, ulizeni Tandale, ulizeni Magomeni. Umenielewa? Sisi ndio ile wauni kitambo. Oi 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 oi, papa chema kidevu nyie mnakaa. Mmekubali kiaina. Mmekubali kiaina.
Sasa wewe acha kutuzingua. Hivi sisi tunatujua familia yetu.
Familia gani?
Yaani mpaka serikali imeamua kuchukua jukumu kutufanya sisi ni wagambo na walinzi shirikishi, hawajakosea.
Yaani sisi familia yetu ni familia kina Mandonga.
We mi familia kaonyeka.
Ha?
Umenielewa? Mimi nakwambia ni mimi ni msoropa ganzi, nimebarikiwa kwenye hiki kizazi.
Wewe unajua mwanasheria mwenzangu rukie.
Achanga bibi mchuma unaondoka.
Nasema toka chumbani ligoma liko mtaani, na lingo baada kupigwa kapandisha maluani, kanuna bila kupigwa kuwachome toa mimba kwa sifa kaenda kuiba kidogo anakunja ndita vurugu watakupiga wenza wanataka sifa waite Kashishi Kashishi